Nimepata ajali wakati nilipo nikisafiri kuja Pemba natoka bara. Nilikuwa na vijana wangu kama 44. Sasa nimegongwa na boti ambayo kwa sielewi ni boti ya huko bara. Sasa sikuielewa wenzangu, baada ya kupata ajali ile nashughulikia wale wanaopata majeruhi na maiti kunitafuta mpaka ninapomuona, ndio nafanya usafiri wale jamaa zangu wamchukuliwa, wengine ni wale wanaosababisha ajali.
Walipowagonga wao walikuja kuzunguka, yani kuangalia nini kimetokea.
Ndio wale wanapotugonga na wanafikiria kwenda ikawa sijui akiwa ni kukimbia au vipi. Maana yake sasa tuwaambia jamaa, njoni sisi twahariki, njoni tuchukue jamaa zetu twahariki. Na wanasema sijui mashine yetu sisi shangia maji, sijui ambia ta nia hakuna hivyo, hebu njoni kwanza sisi twahariki, twafa maji, njoni sasa. Ambia jamaa, hebu fanyani bidii moja kwa moja tupate wale tuingize watu tumaliza kufa hapa, si mchezo.
Wambidi muntoa maji
Kumtoa maji ndio hivyo. Baada ya kushapunguzika wale jamaa wengine yarudi
yale kufa itwa nani?
Aliyekufa aitwa vipi?
Aliyekufa aitwa nani?
Kombo Mura Hamdi, Mura Hamdi, Kombo Mura Hamdi.
Kombo? Kombo?
Umri wake.
Umri wake si
Mimi na miaka 40, 45 ndio nauliza na nasema.
afika miaka 40.